Wanaishi kwa kusukuma maisha, hawapendani, na ni mama na baba, hawapendani kabisa, hawaelewani. Wanaelewana mbele ya watoto, lakini wakiingia kwa rumu yao hawasikizani. Mimi nilimwambia mke wangu kwamba mama, mimi nataka niishi na wewe kama girlfriend hadi uzeeni. Mimi sitaki niishi na wewe jinsi ambavyo mke na mume wanaishi, ambapo watu wanacheka mgeni akiingia, mgeni akitoka wanakaa kama tumbili wamekosana, ni kama mtu ameweka maamri kwa mdomo miaka yote. Mimi sitaki. Sitaki. Mimi sitaki kujutia ndoa. Na ikiwa kuna tone tuiondoe, tuendelee na kusherehekea ndoa yetu. So watu wengi hii pamoja na hizo fighting za in-laws, rejection from in-laws. Hizi zote inaletwa na hii. So you will always blame your in-laws and the rest. Bwana ameniacha, amefanya hivi, amefanya hivi. Ukiniuliza kati ya mamangu na babangu huyu, nitakwambia baba ndiye ako na hiyo roho. Ukiniuliza kama huyu kijana ameoa, nitakwambia huyo kijana ndiye ako na hiyo roho. Ukiniuliza huyu na bwanake, nitakwambia yeye ndiye ako na hiyo roho, sio bwanake. Ukiniuliza huyu pia hana ndoa, ni yeye ndiye ako na hiyo roho. Sababu mtu aliye na roho ndani yake akiangalia mtu haoni sura, anaona ile roho. Maana anasema roho hutambua roho na mwili, lakini mwili hawezi tambua roho. Hata huyu msichana wangu hana ndoa, huyu hana. Huyu ndugu yangu hapa hana. Huyu anaweza kufa anytime, hana uhai. Huyu babangu hapa hana ndoa. Huyu hana ndoa hata ukimpa ya bure. Huyu hata ukimuoa bila kulipa mahari atatoka. Naamini mtu anaelewa kile ninafundisha.